Jambo. Shetani amechukua macho yako. Au sikii macho yanakuuma?
Nasikia.
Eh?
Nasikia.
Wamekuchukulia macho, wamekuwekea mchanga kwenye macho. Ule sio mchanga, ni dawa za kichawi. Walikupulizia ukiwa umelala usingizi. Au sikii mchanga kwenye macho?
Nasikia.
Eh?
Nasikia.
Wamekuwekea, wamechukua macho yako, wanataka upofuke. Wakati nikiwa pale nimekuona wewe ni kipofu. Umeshika fimbo huoni. Aliyekuleta hapa mshukuru Mungu, mshukuru sana, amekusaidia. Kuanzia leo naondoa mchanga kwenye macho. Amka, njoo hapa. Hapa kuna chakula cha uzima. Haya macho yako yamekuwaje? Nini kimekutokea?
Nilikuwa nimekaa tu nakula.
Ehe.
Nikasikia nadondokewa mchanga jicho moja.
Ukiwa nakula.
Nikiwa nakula usiku.
Ehe. Usiku.
Ndio.
Ehe.
Mamangu akaniambia chukua beseni uangalizie kwenye maji.
Ehe.
Kaangalizia kwenye maji.
Ehe.
Ule mchanga haukutoka.
Ehe.
Kesho yake muda ule ule nikadondokewa tena jicho lingine.
Ehe.
Ndio macho yalianzia hapo.
Kesho yake muda gani?
Saa 3 usiku.
Muda huo huo?
Ndio.
Ehe.
Nikadondokewa jicho lingine.
Ehe.
Macho yakaanzia hapo.
Mhm.
Tangu nikiwa darasa la 6.
Ehe.
Shabadilisha miwani, shaenda kila hospitali.
Ehe. Ehe.
Babangu alishanihangaikia, ishashindikana.
Shashindikana. Hapa haitashindikana.
Ndio. Asante.
Aliyekuleta hapa alikuwa malaika. Wewe unamuona mtu amekuleta, lakini hakuwa mtu, alikuwa malaika. Alivaa sura ya mtu amekuleta hapa. Wakati nikiwa hapa nimekuona wewe umepofuka, alafu nikamwona Yesu ameweka msalaba kwenye kichwa, kwenye uso wako, alafu anakukomboa macho. Ndipo akaniambia nikufanyie hiki kinachokufanyia. Umenisikia? Wewe hautapofuka.
Ndio.
Hautapofuka. Hautapofuka. Nimemwona akiwa ametulia. Kuna mtu amekuja kuyachukua macho yake, amemwekea mapepo yanatembea kwenye macho kama mchanga. Yes. Yes. Tunu, funguka, funguka, funguka. Pokea macho yako. Katika jina la Yesu. Nafungua kichwa chako. Ah, wamemchukulia na kichwa. Ninaona wametundika kichwa kwenye mti. Sasa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, funguka. Ulikuwa wapi? Eh?
Sehemu yenye giza, alafu sehemu yenye giza, alafu kuna miti mingi.
Eh? Ulikuwa kwenye giza.
Ndio.
Alafu kuna miti mingi.
Ndio.
Kwenye hilo giza kulikuwa na nani?
Namuona mama mnene.
Umemwona mama mnene? Anafanyaje?
Amebeba kichwa.
Beba kichwa. Kile ni kichwa chako. Ndio maana nilikuwa nampiga hapa huyo mama, nimemwona amechukua macho, amechukua kichwa. Ehe. Namfungua macho amuone huyo mwanamke aliyebeba kichwa na amjue. Yes. Roho ya Mungu iliyokaa kwenye kiganja changu, iliyokaa ndani yangu, nafungua macho ya huyu binti amuone huyo mama, amuone. Saba. Jambo.
Umemuona nani?
Bibi.
Mzaa nani? Ndiyo umemuona. Ehe, umemuona amefanyaje?
Amebeba kichwa.
Amebeba kichwa. Kichwa cha nani hicho?
Cha kwangu.
Mara yako ya ngapi kuja hapa?
Ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Unanifahamu mimi?
Hapana.
Ninakuonyesha kwamba kile Mungu ameniambia atakutendea. Aliyechukua kichwa chako na mfahamu. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Kama nilivyokuambia pale, amechukua kichwa ametundika kwenye mti. Si umeona kuna miti mingi ulipokuwa pale?
Ndio.
Amekitundika pale, pale ndio kuna madhabahu yao. Wanapokuwa wamekaa kwenye ile madhabahu pale, kichwa chako kinakuwa kimetundikwa pale na macho yako. Wale wanakuwa na nguvu sana ya kichawi kutokana na kile kichwa walichokitundika pale. Wakiwa wamekaa kikao, wanapata maelekezo kutokana na kichwa chako, kwa sababu wewe una akili sana.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio, nimekusikia. Nimekusikia.
Hauoni ulipokuwa shule ulikuwa na akili nyingi?
Ndio. Ndio.
Kivipi?
Nilikuwa nafaulu lakini baba anakataa kuniendeleza.
Ulikuwa na faulu lakini baba anakataa kukuendeleza.
Ndio. Kwa sababu tulikuwa tunasoma wawili, mimi na dadangu, lakini wa mama mwingine. Kwa hiyo akasema huyu asipofaulu na wewe siwezi kukuendeleza. Kwa hiyo ndo iliishia hapo. Lakini napambana mwenyewe mimi sasa hivi. Kila napojaribu kuomba kazi nakubaliwa, alafu baadaye nakataliwa. Ndio iko hivyo.
Okay.
Ila macho yamenisumbua sana.
Sasa hivi nimekuombea, unayasikiaje?
Afadhali ile michanga imeisha. Yaani nilienda hospitali, nilipelekwa mpaka Muhimbili, wakaniambia sina ugonjwa. Kanipeleka hospitali mbalimbali, kama ipo hospitali ya macho nikaambiwa sina ugonjwa. Wakanirudisha hospitali moja ipo Bukoba. Baba akamwona rafiki yake akamwambia kwa nini usimpeleke Geita? Kaniangalia wakakuta mishipa iko vizuri, naona vizuri, lakini wakasema macho yanaota nyama, yanataka kuifunika mboni nisione tena. Babangu alikataa kukwanguliwa macho. Nikawa napewa miwani iwe inabadilishwa baada ya miezi 6. Nikawa nabadilishiwa miwani hivyo hivyo, ndo nikawa naenda hivyo. Kurudi nikaambiwa sina ugonjwa, lakini bado macho yana michanga na yakuna sana, nakuwa mekundu. Mpaka wakati mwingine naambiwaga au unavuta bangi, lakini sio kweli. Na nilikuwa naumia sana. Ila namshukuru Mungu michanga sisikii. Nilikuwa nahangaika, nakaa natoa machozi. Asante Mungu.
Sasa hivi michanga hauisikii.
Sisikii kabisa.
Yesu amekufungua.
Asante, nashukuru.
Okay. Kitambaa changu kiko wapi? Nimekupa? Kishike. Kishike. Kitandaze hivi. Hicho kitambaa nakitumia mimi. Tandaza hivi. Kitandaze hivi kabisa. Utasikia kuna nguvu inaingia machoni.